Maana bado naishi kwa shemeji yangu. Hiyo D9 na naomba elimu yako kuhusu hiyo Bitcoin, au unaisikia tu hewani bila kujua maana na ilianzishwaje na inakwama wapi? Hello jamani, tuendelee. Haya ni maoni ya kutoka mtandao wa Jamii Forum, tunaita jukwaa la Jamii Forums, kuhusiana na watu wanavyoikomenti Bitcoin kama ni mpango wa shetani. Hivi ndivyo watu wengi wanadhani Bitcoin ni mpango wa shetani, sio mpango mzuri kwa ajili ya mabadiliko ya teknolojia. Sasa wewe ukiwa unaendelea kufuatilia maoni ya watu hapa, unaweza ukalinganisha, hasa wewe ambaye unafuatilia uhalisia wa Bitcoin. Sasa tukiendelea, sio wote wanasema lakini ni mpango wa shetani, wengine wana maoni tofauti. Kwa mfano hapa tukisoma maoni ya anaitwa huyu Ngalanga. Ngalanga yeye anasema kwamba unachanganya sana mafaili mkuu. Ontario ilikuwa ni forex na kinachojadiliwa hapa ni hela ya kidijitali, vitu viwili tofauti. Au unaishi kwa shemeji. Ona, maana huyu anamjibu mtu. Kuna mtu amesema hayo mapesa siyataki kabisa na hayataendelea asilani. Huyu mtu anaapa na kabisa eti hayataendelea asilani. Ndivyo watu wanavyosema kuhusiana na mambo ya sarafu mtandao kwamba ni mapesa ambayo hayataendelea. Kama huyu anasema hayataendelea asilani, kwani kila mwaka watu wanapigwa na hawasikii. Tumeshapigwa na Ontario D9 hatusikii. Nimeamua kuchimbia kwenye kibubu basi. Sasa huyu ndo akamjibu unachanganya sana mafaili mkuu. Ontario ilikuwa ni forex na kinachojadiliwa hapa ni hela ya kidijitali, vitu viwili tofauti, au unaishi kwa shemeji. Umeona? Kwa hapa unaangalia maoni ya watu kulingana na mtazamo yao na uelewa, na maana ya maoni. Kwa mimi haya maoni jinsi ninavyoyafuatilia nagundua kwamba ni jinsi gani bado watu tuko chini, elimu ni ndogo sana kwa sasa hivi watu, niseme tu kweli. Sawa, haya ni maoni ya watu, lakini tunaendelea. Maoni ya mtu mwingine huyu anaitwa Marwa, Marwa underscore J underscore Merengo. Huyu anaitwa Marwa underscore J underscore Merengo, yeye anaandika maoni yake, Bitcoin haihifadhiwi, Bitcoin haihifadhiwi bank mkuu, unahifadhi kwenye wallet ya kidigital au hata kwa kunakili public au na anakwambia public na private addresses kwenye karatasi. Haya ni maoni yake. Mwingine anasema huu ndo ukweli, mabenki yanapaswa kuchukua hatua za kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Inakuja teknolojia ambayo mambo ya kukaa na kupanga foreni yatabaki makumbusho. Hii ni huyu Ngaranga ametoa maoni yake. Huyu kwa maoni yake inaonesha ana ufahamu wa mambo ya sarafu mtandao. Utaona tu komenti za watu hapa na kuonesha ndugu mtazamaji, kuangalia ufahamu wa watu kulingana na mambo ya sarafu mtandao. Kwa huyu Ngalanga, hii comment unajua tu huyu anafuatilia mambo ya sarafu mtandao. Huu ndo ukweli, mabenki yanapaswa kuchukua hatua za kuendana na mabadiliko ya teknolojia. Inakuja teknolojia ambayo mambo ya kukaa na kupanga foreni yatabaki makumbusho. Huyo ni comment ya Ngalanga. Ya, hiyo ni comment ya Ngalanga. Mwingine Logi, mwingine anaitwa Rogi, ya, mwingine anaitwa Rogi. Kuna moja naifahamu iko Tanzania, nadhani sasa wanaweza kusitisha kwa kuwa BOT wamepiga mkwara. Okay. Hayo ni maoni mengine. Iko wapi mkuu? Kulingana na jinsi anavyo Welo Saidi Elisha. Huyu anasema Welo Saidi Elisha amemtagi Elisha Chuma Saidi. So yeye Elisha Chuma alisema kwamba so huu ni mchakato tunaoita kukua kwa teknolojia unaotupeleka kwenye mtego taratibu, hauna haraka na unaenda hatua kwa hatua. Benki zitapata shida sababu fedha itakuwa ikienda hairudi, inakuwa imebadilishwa kuwa ya digital, hivyo zinaferi sababu hakuna tena fedha halisi. Tofauti na hapo na zenyewe zijiunge na fedha za kidijitali. Huyu ana komenti nzuri sana, ana komenti nzuri. Ukiangalia sasa hivi Marekani tayari Wameingia El Salvador, nchi nyingi sasa zipo kuingia. Kenya hapo tunaona wapo kwenye mchakato wa kuidhinisha rasmi nchi jirani zetu hapo. Kwa hiyo haya mambo yanaenda kuwa ni mambo makubwa sana, makubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli tunatakiwa kuvifuatilia kwa ukaribu. Naamini hata umekumsikiza rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amekuongea mambo 2021. Aliongelea kwamba benki kuu wajiandae na mabadiliko haya ya fedha. Lakini sio kwamba kwa mimi kwa ufuatiliaji wangu ni kwamba mabenki inatakiwa wakumbatie teknolojia ili waendelee kucontrol pesa, maana ile mzunguko watu wanapotaka kutoa kutumia pesa basi wanaweza na wao wenyewe wakaadopt, wanatakiwa wakumbatie mfumo wa sarafu mtandao, ila inakuja kuwa ngumu pale hata malipo unalipa kidigital. Kwa mfano kama watu utakubaliana na mimi ambao mtu labda umeenda Dubai, una haja tena kubeba sijui unabeba shillings alafu ka change ukapeleke dola. Watu wengi sasa hivi mtu ameenda Dubai ana digital currency zake au sarafu mtandao zake kwenye wallet aina yoyote ile. Anafanya kila kitu huko Dubai kwa kutumia sarafu mtandao zake. Dunia ndio iko hivyo. Kwa hiyo haya, yes, haya tukiendelea na maoni ya watu ni kwamba siwezi kuitaja ila inahusisha na mauzo ya vito. Mwingine huyo ameandika naomba hiyo tofauti mkuu, maana bado naishi kwa shemeji yangu. Hiyo D9 na Ontario walikuwa hawauzi Bitcoin, na ukitaka ku exchange ulikuwa hupitii bank kama Equity na kadhalika, maana ninyi mnasema tu unapata hela kwenye wallet, utaingizaje bila kumpelekea memba mwenye Bitcoin? Huyo naye amekomenti, anafahamu kidogo wa masuala kwamba lazima u exchange kutoka fiat money to crypto. Hata na sasa hivi kama labda kwa upande wa Tanzania ukiwa na crypto lazima uta exchange kwenda kwenye fiat money ambao ni local currency ambao ni Tanzania shillings. Sawa, ndivyo utakavyofanya. Sasa kuna mwingine amesema naomba elimu yako kuhusu hiyo Bitcoin, au unaisikia tu hewani bila kujua maana na ilianzishwaje na inakwama wapi? Ni ndoto kuua mabenki, kwani kila mwaka inawafilisi watu, na crypto zipo za aina nyingi. Kwanza hata cryptocurrency ambayo hata hii huijui maana yake au athari zake. Bitcoin has been criticized for its use in illegal transactions. It is high electricity consumption, price volatility, thefts from exchanges. Lakini kwa takwimu ni kwamba pesa chafu ambayo bado inaongoza kufanya mambo machafu bado ni currencies, tunaita fiat, bado ndio inaongoza. Sawa. Takwimu mambo ya sarafu mtandao hata haizidi sana asilimia ngapi? 3% kwenye mambo ya pesa ya sarafu mtandao kufanyika kwenye mambo ya machafu. Ni kwambie ndugu mtazamaji, pesa ambayo ni rahisi kuitrack ni pesa ya sarafu mtandao. Sawa? Ndio wengine utaweza kasikia kwamba SG inatumika kwenye mambo ya mitandao SG, kwenye mitandao ambayo sio sahihi, SG. Wengine watasema mambo ya utakatishaji fedha SG, kwa Kiingereza inaita money laundering. Lakini nikwambie tu uhalisia, kamwe usije ukadanganywa na hayo maneno. Yaani sarafu mtandao ndo imekuwa rahisi zaidi kuitrack kuliko hizi fiat money. Hiyo ndo nikwambie uhalisia, kamwe usije ukathubutu, hata wewe mnayefuatilia sasa hivi usithubutu hata kidogo kutumia njia ambayo sio sahihi kwa kutumia sarafu mtandao. Hiyo na kutahadharisha, hasa wewe mtu ambaye utakuwa labda ulikuwa hujui hiki kitu lakini umebahatika kuisikiliza hii video, na kusihi kabisa usije ukathubutu kutumia sarafu mtandao kwenye mambo ambayo sio sahihi, ambayo yote hayaruhusiwi kisheria, na kusihi kabisa usije ukakubali. Sawa. Japo wengine anasema inatumika kwenye mambo ya machafu nini na nini, lakini nikwambie tu kweli, hii ndo pesa ambayo iko rahisi zaidi kui track. Ndio maana hata wale watu tuseme mafisadi waliozoea kufisadi mali ya umma wanaiogopa hii sarafu mtandao, kwa sababu kodi zetu ambazo tunazolipa tutakuwa tunaziona kirahisi matumizi yake ya uhalisia. Hakuna fisadi ambayo atakuwa anachukua kirahisi rahisi. Na hii sarafu mtandao ndo mfumo pekee ambao unaenda kuongeza uwajibikaji wa wanasiasa wetu katika kucontrol pesa zetu za tunazokuwa tunalipa nini Tunalipa kodi. Kwa hiyo wengine ndio maana tunapenda watu waifahamu mfumo, kwa sababu ni mfumo ambao ni mzuri sana, ni wa uwazi, hautaki kujificha. Kwa hapa wale wajanja wajanja ambao walikuwa watakuwa wanajaribu kwamba wapekenyue sijui waibe labda kodi za wananchi. Huu mfumo ni mgumu. Kwa hiyo sidhani muda mwingine huenda baadhi ya nchi zinachelewa kuidhinisha kwa sababu wanajua kabisa mrija wa ulaji haupo. Ndio maana huenda wanachelewesha kuimplement mfumo. Kwa hiyo ni mfumo rafiki sana ambao unaongeza uwajibikaji kwa viongozi wetu wanaosimamia serikali. Ndio maana tunajaribu watu mufahamu mfumo, japo najaribu kama vile watu wanaubeza au kama vile kama vile wanaupiga vita, lakini huenda wanaochochea kupiga vita ni hawa waliozoea kucontrol pesa za watu na wanajua ni jinsi gani mirija ilivyo rahisi kwenye hizi pesa tulizozoea kuliko huu mfumo wa sarafu mtandao. Huu mfumo wa sarafu mtandao ni mgumu, usije ukajidanganya, ni mgumu sana hata kufisadi mali ya umma, na ndio maana nimekusihi hata kwenye mambo ya kuunganisha zile pesa chafu usije kasubutu kujaribu kutumia sarafu mtandao. Sarafu mtandao ni rahisi sana kuwa traceable. Tunaita iko nini? Iko rahisi zaidi kufanyaje? Iko rahisi zaidi kuitrace au kuitrack. Sawa, kwa hiyo unatakiwa uwe makini. Sawa? Kuna mtu anasema du, we jamaa unasikitisha sana, hauna ufahamu wote kuhusu cryptocurrency, unajiaibisha bure hapa jukwani. Ni bora kuomba kuelimishwa kuliko kujidai unajua. Haya ni maoni ya watu sasa. Sasa du, wewe una jamaa unasikitisha sana, hauna ufahamu wote kuhusu cryptocurrency, unajiaibisha bure hapa jukwani. Ni bora kuomba kuelimishwa kuliko kujidai unajua. Haya ni maoni ya watu kulingana na mambo ya sarafu mtandao jamani. Nakwambia hivi, aliye komenti na hajasoma hivi, aliye komenti na hajasoma na aliyesoma na hakuelewa ila akakomenti, wana tofauti gani? Mimi naona wote wako sawa. Huyo aliyemjibu leo nimekomenti bila kusoma uzi, utaniambia mkishasoma kilichoandika. Ndo kama kipindi kile niwaambia huyu ni tayari mpumbavu kwa sababu anapuuza kufuatia vitu vya msingi. Kwa hapa nadhani wote wako sawa. Hivi aliye komenti na hajasoma na aliyesoma na hakuelewa ila akakomenti wana tofauti gani? Mimi nadhani kama mimi naweza kusema wote wako sawa. Umesoma hujaelewa, basi wote wako sawa, hata na yule ambaye amekomenti bila kusoma. Wala usihangaike sana wanapoongeza awamu ya 5, wala usihangaike sana. Na amemjibu wala usihangaike kwamba kwa sababu alitaka aambiwe kilichoandikwa hapa. Sawa. Haya ni maoni mengi sana. Angalia ndugu mtazamaji, maoni ni zaidi ya 9,000 hapa kama unavyoona hapa, 9643 ni maoni mengi. Maoni 9600 ni maoni 9643. Sawa, hii taarifa imekuwa hoti kweli ndugu mtazamaji. Yani imekuwa yani maoni mengi 9,000, maoni 9643 wakijadili mambo ya sarafu mtandao. Sawa? Alafu mende wezi moto unachukua kibubu chako. Umeona huyu wanamjibu hayo mapesa si hataki, bora eti aweke kwenye kibubu. Alafu mende wezi moto unachukua kibubu chako. Sijui nini sa bla bla, shida kila mahali. Kwa hiyo kila kitu lakini ni riski jamani, sawa? Ni maoni 9643. Haha, kwamba kiishi kwa shemeji hata akili amefungia kwenye amefungia kwenye shangazi kaja, halafu yeye anatumia masaburi. Okay, tofauti anakwambia, anamjibu hivi. Okay, tofauti ni kubwa mkuu. Aliyesoma anaweza kuelewesha, aliyesoma anaweza kaelewesha akaelewa, ambaye amepita bila kusoma huoni huyo ni zombi. Na yeye amemtukana kwamba huyo ambaye naye hajasoma ni kama zombi kabisa, hajui nini kinaendelea, yamkini hata ni taarifa muhimu kumuhusu yeye mwenyewe. Umeona maoni? Ni muda mwafaka watu binafsi, serikali na wabunge. Ni kitu kisahihi sana. Anakuambia ni muda mwafaka watu binafsi, serikali na wabunge kuwekeza huko. Kumbuka hakuna kizuizi cha teknolojia, labda Mungu tu. Na huo ndo ukweli jamani.
Huyu ameongea uhalisia kabisa. Ni muda wa kumwafaka watu binafsi, serikali na mabunge kuwekeza huko. Kumbuka hakuna kizuizi cha teknolojia, labda Mungu tu. Na kusomea yani maoni, ndugu mtazamaji, naendelea kukusomea maoni ambayo ni umesema ni zaidi ya 9,000, 9,600 na haya ni maoni ambayo kwa kweli ni mengi sana. Tukiendelea ni kwamba tukiendelea nyingine, mkuu, zipo thread kadhaa zinazungumzia kuhusu Bitcoin, sawa, na pesa zingine za kidigital. Karibu kuzitafuta utapata elimu. Au anamjibu aliyesema tufundishane basi bosi, maana hata M-Pesa au Tigo zote taasisi. Okay, sawa. Kwa ni maoni ya watu, anakuambia ndio maana nimeomba kuelimishwa kwa thread zote za humu ndani, ni watu kupigwa tu. Huna hata mfano mmoja wapo wa tajiri wa hizi digital currency hapa Tanzania, anzia kina Mo hadi taasisi yoyote. Mimi natumia Wikipedia, yani nakutana na watu kupigwa tu, hadi serikali ya China nayo ilikataza, na kweli Bitcoin imeshuka kwa asilimia 81. China banned trading in Bitcoin, ndo kama hii hapa, sawa. Na mpaka sasa hivi China imebani Bitcoin, ila Marekani inanali, sawa. Paragrafu mbili za mwisho ndo zimenifanya nimeelewa vizuri kabisa kwamba utakuwa na hela halisi, halafu baada ya kuibadili kuwa digital money unaweza kuendelea kuitumia hivyo hivyo ikiwa digital. Ya sio lazima ubadili, kwa sababu ikikamilika namna ni kujibu hapa, ikikamilika namna kwamba mfumo uko full namna ya kutumia, basi moja kwa moja ukiwa labda na bidhaa fulani mtu akikulipa kwa njia digital tayari umeshapata hiyo, umepata pesa ya kidigitali zaidi. Kwa hiyo hata na bidhaa nazo zitaongeza, mtu aanze kumiliki pesa za kidigital, sawa. Kwa ndo kitu kama. Kwa jamani, haya ni maoni mengi, tutaendelea siku nyingine kuyasoma. Ni maoni mengi, cryptocurrency is the future. Cryptocurrency is the future kama anavyosema hapo. Kwa sarafu mtandao ni mustakabali wa pesa, sawa. Kondo kitu kama hicho hapa. Bei ya Bitcoin ama hisa za CRDB pamoja na forex inapatikana vipi? Twende pamoja. Hawa wanaandika ni ilikuwa mada nyingine. Kwa hiyo ndio kitu hapa, na mambo ni mengi ndugu mtazamaji, maoni ni mengi ambayo unaweza kufuatilia na wewe hapo, nisikuchoshe. Hapa niliona tu angalau leo tuje hata kwa mara pili tu, tutakuja kusoma kitu kingine. Tutakuja kusoma siku zingine ili uelewe juu ya watu kulingana na mambo ya Bitcoin. Je, wana mtazamo gani? Ya, asante, nikutakia siku njema. Bye.